Mnafiki ni Muislamu, lakini Muislamu wa baina baina. Ukimpima kwa vigezo vya imani havikubaliani na yeye, na ukimpima kwa vigezo vya kufru pia vinamkataa. Maana ni mtu mlalamishi, anageuka geuka kama kinyonga kwa mujibu wa mazingira yalivyo. Akiwa na waumini huwa muumini, akiwa na makafiri huwa kafiri. Lakini finally siku ya kufa ndo mtu anapokuwa anahukumiwa, huyu kafa huku na huyu kafa huku. Kwa mtu kufanya makosa, lakini upo uwezekano kabla hajafikwa na mauti akarealize kwamba ninavyofanya sivyo na ninakokwenda kugumu. Anaweza kujirekebisha akatubu na akamalizia vizuri. Na mwingine hufanya vyema mpaka muda wake wa kufa haujafika akabadilika akawa mbaya, na mauti yakamchukua huko akafa vibaya. Kwa hiyo hapa Allah anasema wanakuwa ni walalamishi hawa watu kwenye maisha wanayoishi, na huwapa adhabu ndogo ndogo za duniani kwa mambo ambayo ni sehemu ya maisha. Lakini pia kwa wanaodumu kwenye tabia hii, Allah huwapururia, huwachunga chunga mpaka yakiwafika mauti azichukue roho zao hali ya kuwa ni makafiri, hawafi kwenye mila ya Uislamu. Wayahlifuna billahi innahum laminkum wama hum minkum, na hawa watu huwa ni wepesi wa kuapa, wanakula yamini kwa jina la Allah, wanasema wallahi si ndugu zenu, si waumini wenzenu. Wepesi sana wa kuapa, wanapenda kutumia yamini. Ittakhadhu aymanahum junnatan, wanafanya zile yamini wanazoapa mara kwa mara ndio kinga ya kuwakinga, msiwatuhumu, msiwadhanie vibaya, mubakie kuwaamini kuwa wao ni miongoni mwenu. Fasaddu an sabilillah, lakini kiuhalisia ile dini ya Allah hawana haja nayo, hawapendi kuona dini inaingia kwenye maisha ya watu. Lakini wanasema sisi ni wenzenu waumini, na sisi tunamuogopa Mungu hivyo hivyo, hiyo pepo na sisi tunaitaka. Lakini maisha wanayoishi wao wanakuwa ni kikwazo kwenye dini. Dini wanauhasama nayo, japokuwa wanaapa sana. Sasa hapa Allah subhanahu wa ta'ala anasema wayahlifuna billahi, huwa wanaapa kwa jina la Allah. Kiapo hicho ni kukuthibitishieni nyinyi, innahum la minkum, kwamba wao ni miongoni mwenu, ni ndugu zenu, ni wenzenu. Wama hum minkum, lakini kiuhalisia hawa si wenzenu. Wanaapa kukuaminisheni kuwa ni wenzao, ni wenzenu, lakini sio wenzenu. Walakinnahum qaumun yafraqun, lakini hawa ni watu waoga. Alfaraqu ni woga uliopitiliza, wanaogopa mazingira na tarehe kuwahukumu. Lau yajiduna malja'an, kama wangepata kimbilio kwamba tuchomoke hapa kwenye Muslim community tukaishi mahala kwingine huko japo kwa makafiri, wangepata fursa hiyo. Au magharatin, au wangelipata machimbo mahala pa kujificha, wawe mbali na macho yenu, wafanye wanayotaka. Au mudakhalan, au wangelipata mahala kwenye himaya nyingine ambako nyinyi hamna mamlaka nako, waingie kwenye nchi fulani hivi, kwenye jamii ya watu wengine wasiokuwa wenu, huko wakafanya mambo yao. Wanatamani ingeliwezekana wapate fursa kama hizo, na kama wangezipata, la wallau ilaihi, wangeliziendea, wangezitumia. Wahum yajmahun, tena wangetoka hapa fasta mbio, lakini ilikuwa ni ngumu kukimbia kwao, wakatafuta mahala chimbo kama wanavyosema, wakenda wakakaa. Wanafiki wote wanasifiwa, sifa hizi ni za wanafiki.
Wa minhum man yalmizuka fi sadaqati, na miongoni mwa watu hawa wamo ambao huwa wanakufanyia dharau katika masala ya sadaka. Yalmizuka ni kama ile neno lamzu, lumaza, wailul likulli humazatin lumaza. Wa minhum, katika watu hawa wanafiki, man yalmizuka fi sadaqati, unawakuta wanaokejeli sadaka, wanakejeli sadaka. Kwa hiyo yalmizuka, wanakukejeli wewe Mtume, fi sadaqati, kwenye zoezi la kukusanya sadaka. Fa in utu minha radu, wakipewa na wao sehemu ya hizo sadaka wanaridhia, wanasema na sisi tunastahili. Wa in lam yu'tau minha, kama hawakupewa wao, idha hum yaskhatun, wanakasirika, wanachukia. Yani na wao wanapenda tu kila neema ikipatikana wawemo na wao katika hisabu. Ukifanya tofauti ukasema hawa huku ni wahitaji zaidi kuliko hawa, hawa angalau wanamudu maisha yao, itakuwa ni kesi, italeta matatizo kwenye jamii. Kwa nini watu fulani hawakupewa? Wanachukia kutokupewa. Walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu, kama wangelikuwa na tabia ya kuridhia kile wanachopewa na Allah na mtume wake. Waqalu hasbunallahu, na kama wangelikuwa wanashukurani hicho walichopewa japo kidogo, wakasema anatutosha Allah, hasbunallahu, anatutosha Allah, sayutina Allahu min fadlihi wa rasuluhu. Mara hii kama tumekosa au tumepata kichache, tunataraji atatupa Allah na mtume wake kwa fadhila zake. Ikipatikana fursa, basi Allah atatupa kwa fadhila zake na mtume wake atatugawia kitakachopatikana. Inna ila Allahi raghibun, sisi tunajipendekeza kwa Allah. Angalau wangelikuwa na tabia ya kusema hivyo, lakini hawasemi hivyo, hawashukuru wakipata na hawana subira wakikosa. Tabia za wanafiki, wakipata hawana shukurani na wakikosa hawana uvumilivu hata kidogo. Fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum innama yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayati dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Maana yake la tastahsan ayuha sami, usilione ni jambo zuri lisikupendeze ewe msikilizaji wa maneno haya. Wala taftatin bima utu, wala weye muumini unayesikia maneno haya usifitinike kwenye nafsi yao kwa kuyaona waliopewa. Sema mwenzangu ana maisha, mambo yake mazuri. Sasa kumuona mwenzako mambo yake mazuri, wewe ukafitinika, ukasema nami ningepewa kama alivyopewa fulani. Kwa nini fulani hayuko sawa kwenye imani na taa, lakini kapewa? Mimi ninajitahidi sipewi. Kwa nini fulani kaomba dua, alichoomba kapewa? Mimi ninafanya jitihada ya ibada, nimeomba sipewi. Usifitinike mpaka ukadhania vibaya kwa Mola wako kwa sababu ya kuyaona wanayoyapata wengine ambao kwa mtazamo wa wazi hata wewe unawaona hawaendi vizuri kwenye imani yao. Usifitinike ewe unayesikia maneno haya kwa kuona neema ambazo Allah kawapa watu wengine. Na wakati mwingine watu wengine waliopewa hizo neema hawako sawa kwenye maisha ya dini. Wewe unajitahidi lakini hupati. Usifitinike ewe msikilizaji. La tastahsin ayuha sami, usione kuwa ni jambo zuri hili wanalolipata watu hawa, ewe msikilizaji.
Wala taftatin bima utu min zinati dunya, wala usifitinike kwa kukiangalia walichopewa watu wasiokuwa na msimamo sahihi katika vitu vya mapambo ya dunia, mali, afya na vitu vingine. Wa bima an'amna alaihim min al-amwali wal auladi, wala usifitinike kwa kuangalia tulivyowaneemesha navyo hapa duniani kama mali na watoto, watoto wazuri. Fadhahiruha ni'matun, kwa mtazamo wa nje, dhahiri ya mambo haya, wewe utaona ile ni neema waliopewa watu hawa. Wa batinuha naqma, lakini ndani yake siri yake yale ni maangamizo. Usiwaone watu Allah kawaneemesha japo wanadhulumu, alafu tena wewe ukaanza kusikitika, yule si mtu sahihi, mbona ananeemeshwa? Mimi ninajitahidi kujichunga, kufanya mema, kuomba dua, mbona sipewi? So ukasema kama Mungu anapendelea, basi bora na mie niwe kama yule nipewe. Utakuwa ushafitinika. Inama yuridu Allah, ukiona vitu kama hivyo, dhalimu ananeemeshwa, kafiri ananeemeshwa, mlalamishi ananeemeshwa. Hizo ni katika mitihani ya Allah kuwatahini waja wake. Wengine adabu yao ni kule kupururiwa maisha, kama Allah ndo anawalipa kabisa, anamalizana nao, kwa sababu wanakokwenda hawana tena chochote cha kwenda kudai. Innama yuridu Allah, kwa hakika anataka Allah, bidhalika, kwa uneemeshaji huu anaowaneemesha, istidrajuhum, Allah huwa anakusudia kufanya istidraj, anawapururia tu kama samaki aliyemeza ndoana, keshavuliwa huyo, lakini hujipa mikiki akatumia nguvu zake, kumbe ndo anajimaliza. Mwisho wake ataingia dauni tu au kwenye meli, watu wamfanye kitoweo. Kwa hiyo watu wabaya Allah huwa anawapururia, anawafanyia istidraji ili liyuadhibahum biha fi dunya. Hizo neema unazoona kaneemeshwa nazo, chambo hicho Allah anataka awaadhibu kwa neema hizo hizo hapa hapa duniani. Qala al-Baydawi, amesema Baydawi, wa adhabuhum biha, adhabu yao wanayopewa kwa hizo neema walizoneemeshwa nazo, bisababi ma yukabiduna lijam'iha, Allah huwa anawaadhibu kwa kupitia sababu ya zile juhudi wanazozifanya katika kukusanya hizo mali, huwataabisha katika huko kutafuta hizo neema mnazowaona nazo. Wa hifdhiha min almataibi, na jinsi wanavyotumia nguvu nyingi zenye kuchosha katika kule kukusanya au kuhifadhi hizo neema wanazoneemeshwa nazo. Mtu hapati usingizi mpaka ale vidonge au achome sindano, hana raha ya maisha. Hata mke aliyeolewa na huyu bwana asema mimi sijaona raha ya ndoa, hivi na hivi. Alimradi ana adhabu ndogo ndogo, japokuwa anaonekana ni mwenye neema, lakini hata hizo neema hana raha nazo. Allah huwa anamwadhibu kupitia hivyo hivyo ambavyo wewe unamuhusudu. Wama yarauna fiha min ashadaida wal masaib, na Allah huwa anawaadhibu wenye neema kwa kupitia vile vitu wanavyoviona ndani ya utafutaji wa neema hizo. Huwa wanapata shida na machofu, wanachoka mno, na halafu hupatwa na masaibu mbalimbali. Mara anaambiwa unadaiwa deni kubwa, lipa kwanza, uliingiza mzigo bado hujaulipia. Akaangalia na huku mambo hayajakaa sawa. Siku zote pamoja na mapato anayoyapata, hisabu kwake hazikai sawa, zinampa headache, hayuko huru. Ni adhabu ndogo ndogo ndani ya zile neema ambazo Allah kamneemesha nazo. Kwa hiyo anataka amsumbue ndani ya hizi neema hapa hapa duniani. Jengine analowakusudia Allah kuwafanyia, watazhaqa anfusuhum wa hum kafirun, Atawashughulisha waende na mali na starehe, mwisho maisha yao ya kisha anazichukua nafsi zao wakiwa si Waislamu. Tazhaqa anfusuhum, zitatoka roho zao, wahum kafirun, wakiwa ni makafiri, hawafi Waislamu. We unamuhusudu, unamuona ana neema, kumbe ana shida kubwa kweli kweli kwenye hizo neema unazomuona nazo. Sasa usimuhusudu, we kinai na alichokupa Mola wako, ridhika, utaishi kama mfalme. Kukinai ni utajiri peke yake.